Mtazamaji, ni kukaribisha kwenye kipindi chetu ambacho leo kwa mara nyingine kinajikita kwenye ujenzi wa reli ya kisasa, yani standard gauge, ambayo inajengwa kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza, lakini kwa sasa ujenzi wa awamu ya kwanza ukiwa umeshika kasi kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Ujenzi huu mtazamaji, hadi sasa umefikia 20% kutokana na mabadiliko makubwa katika hatua mbalimbali ambazo zimeanza kuonekana, ikiwemo utengenezaji wa mataluma ya zege kwa kutumia mtambo maalum ambao upo katika kambi ya Soga Kibaha mkoani Pwani. Mtazamaji, baadhi ya mabadiliko ni pamoja na kukamilika kwa tuta la reli kwa 90% kwa kipande cha kuanzia kilomita 50 hadi 70, na kama unavyoshuhudia hili ndilo tuta ambalo limekamilika na kinachosubiriwa ni uwekaji wa mataluma ya zege na kutandika reli. Msimulizi wako ni mimi Beni Mwanantala, karibu mtazamaji. Mtazamaji, ili kuhakikisha kasi ya ujenzi inaendelea vizuri kutoka kwa mkandarasi, meneja mradi wa SGR Engineer Maizo Mgezi akiongozana na kaimu mkurugenzi wa shirika la reli nchini ndugu Focus Sahani, mkurugenzi wa miundombinu ya reli ya shirika hilo Felix Nlalio, pamoja na watendaji wengine wa shirika hilo. Wengine ambao wamejumuika katika ziara hiyo ni pamoja na mhandisi mshauri mwelekezo wa mradi kutoka kampuni ya Corel Joint Venture Engineer Chedi Masambaji, ambao ndio hasa wamekuwa wakitoa ushauri na uelekezi katika ujenzi wa mradi huo. Katika ziara hiyo pia shirika la reli liliweza kuungana na wajumbe kutoka Wizara ya Fedha na Mipango pamoja na Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, ambao wote kwa pamoja walitumia ziara hiyo ya siku mbili kujionea utendaji kazi kubwa ya ujenzi huo kama inavyoelezwa na meneja mradi wa SGR Engineer Maizo Mgezi.
Kwa sababu kila baada ya mwezi kuisha, wiki la kwanza linalofuata tunafanya ukaguzi kujua tumefikia wapi na kazi inaendeleaje. Na katika ukaguzi wetu tunakuwepo sisi TRC kama client, lakini pia na mkandarasi ambaye ni Yapi Merkezi pamoja na Mota na mshauri elekezi kwa maana engineer Corel JV. Lakini pamoja na sasa tuna wajumbe kutoka serikalini, Wizara ya Fedha na Wizara yetu ya Uchukuzi. Kama unavyoona hapa mradi wetu sasa hivi umeshafikia 20% na kuna baadhi ya sehemu tayari tumeshatandika tabaka tunaloliita sub ballast. Baada ya sub ballast juu yake tutaweka kokoto halafu tunatandika reli. Tumeanzia Dar es Salaam, tumekagua kutoka Dar es Salaam hapo ni kilomita 0, tumeangalia viaduct kwa maana ile daraja la mjini linalopishanisha barabara chini na reli juu. Lile pale tumeona kwamba nguzo sasa hivi zimeshatengenezwa kama 40 hivi na zimekwisha na bado nyingine 60 tutakuwa tumeshamaliza.
Mtazamaji, kama alivyosema Maizo Mgezi, ujenzi kwa sasa umefikia 20% kwa kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa shirika la reli nchini TRC ndugu Focus Sahani amesema ameridhishwa na kasi ya ujenzi, lakini akamtaka mkandarasi aongeze juhudi zaidi ya hapo ili ikiwezekana amalize mapema ujenzi huo kabla ya muda uliopangwa.
Naona kasi ni nzuri, wanaendelea vizuri mpaka sasa hivi. Kwa taarifa ambayo napata kwa niaba ya mkurugenzi ni kwamba wako 20%. Yawezekana kabisa wangelikuwa mbali ya hapa, lakini kutokana nafikiri na changamoto ya hali halisi na hali ya hewa, kulikuwa na mvua, lakini naona wanaendelea vizuri. Na tunachoomba tu waende kwa kasi zaidi ili kusudi ahadi kwa Watanzania itimie ya kwamba mradi huu ukamilike mwezi Novemba mwaka kesho.
Na wewe umeridhishwa sehemu gani zaidi ambayo imekupendeza zaidi?
Sehemu ambayo imenipendeza zaidi ni eneo kule ambako tumeweka nguzo kule mjini na inaonyesha hali halisi kwamba kazi inafanyika, na huku ambako wameweka sub ballast maeneo ya Soga, na nafikiri kazi imebaki nyingine tu ya kumalizia, na sehemu ambako nyaya za mawasiliano zimewekwa imenifurahisha sana.
Naam mtazamaji, ziara hii ikaendelea kwa meneja mradi kuwapitisha wageni hawa katika maeneo mbalimbali ikiwemo mahali ambapo patajengwa kituo cha stesheni cha Pugu ambacho kipo umbali wa kilomita 20 hivi kutoka Dar es Salaam. Mtazamaji, umbali wa kilomita 55 kutoka Dar es Salaam, hapa ni kambi ya Soga iliyopo Kibaha mkoani Pwani, ambapo kazi mbalimbali za uzalishaji wa vifaa vitakavyotumika kwenye mradi huu inafanyika, ikiwemo utengenezaji wa mataluma ya zege. Kazi hii imekwisha anza Na kutokana na uwepo wa vifaa vya kisasa vinawawezesha wataalamu hawa kuzalisha mataluma ya zege 1000 kwa siku, kama inavyoelezwa na Mohamed Mabruk, mhandisi mzawa ambaye anahusika na kitengo cha uzalishaji wa mataluma.
Kwa sababu changamoto tulionayo kwa sasa hivi ni kuhusu curing rooms ambazo inabidi zitengenezwe 12, na kila curing room inaweza kubeba mataruma 48, na kila mataruma 48 inaweza kuruhusiwa baada ya masaa 7. Kwa hiyo kwa siku target yetu ni kutengeneza hadi mataruma 1080 kwa siku kama mambo yote yakienda kama tulivyopanga. Ndio.
Na ni mambo gani ya msingi ambayo mnazingatia wakati wa kuandaa utengenezaji wa mataluma?
Kikubwa hasa ni zege. Zege kama zege lazima iandaliwe katika kiwango kinachotakiwa, kuzingatia compressive strength na pia maandalizi ya nondo kama nondo, kuangalia namna gani inavutwa, namna gani inaandaliwa, ili pia kingine kuhusu curing na temperature lazima zizingatiwe kwenye ubora unaotakiwa ili zege inayotoka iweze kubeba mzigo uliokadiriwa. Ndio.
Na hapa tumeona kuna mashine, ile hatua ya mwanzo inaitwaje na mpaka hatua ya mwisho inaitwaje? Tumeona kuna hatua nyingi zinapita.
Ndio. Hatua ya kwanza tunaanza ni kuandaa nondo kwa ajili ya kuweka kwenye mold. Hatua ya pili ni kuziweka zile nondo na kwenye mold na kuzifunga na kitu kinaitwa tie rods. Hatua ya tatu ni kufanya stressing, pre-stressing kwa kuzivuta zile nondo. Hatua ya nne ni kumwaga zege. Hatua ya tano ni kufanya curing, yani kuitibu ile zege. Hatua ya sita ni kufungua zile nondo ili zibane taruma. Hatua ya saba ni kuvua kwa ajili ya ukaguzi.
Tumeona kuna sehemu kama kuna mvuke hivi. Ule mvuke ni nini?
Ule mvuke ni kwa ajili ya tunaita accelerated curing kwa lugha ya kitaalamu, ni kufanya lile zege liweze kupona haraka, yani liweze kufanya kazi yake kwa haraka zaidi. Ndio.
Akimwakilisha Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi Uchukuzi, Mkurugenzi wa Miundombinu ya Uchukuzi Wizara ya Ujenzi Uchukuzi na Mawasiliano, Sekta ya Uchukuzi, Mhandisi Rogatus Mativila amesema katika ujenzi huo kuna mabadiliko makubwa ukilinganisha na miezi miwili iliyopita.
Kwa kweli nikiangalia tangu miezi miwili mitatu ambayo nimesha kuja na hali niliyoikuta leo, naona kasi yake kwa kweli ni nzuri, imenifurahisha sana. Naamini kasi hii ikiendelea hivi basi tunaweza kukamilisha hii kazi kwa wakati. Kasi iko vizuri.
Na ni sehemu gani ambayo imekupendeza zaidi umeishuhudia katika kipande hiki cha kilomita zaidi ya 60 mpaka sasa?
Kipande cha kwanza kilichonifurahisha nimeshuhudia ni kile ambayo ni viaduct pale mjini, halafu tukija tukifika sehemu hii ambayo wameshaweka subballast, ambayo kilichobaki tu ni kuja kuweka sasa zile ballast pamoja na reli, kipande kikubwa tu hapa maeneo ya Soga, na sehemu nyingi ambazo tayari wanajenga madaraja na kufanya drilling kwa ajili ya piles. Ni sehemu hizo zimenifurahisha sana, ni nyingi. Pamoja na hapa napoona kati ni kubwa sana, kuna sehemu wameshaanza na protection ya erosion. Basi ni sehemu nyingi tu zimefurahisha, zinaenda vizuri.
Wananchi wategemee nini?
Wananchi wategemee kwamba mradi huu utaweza kukamilika kwa wakati na kwamba mradi huu moja ya mipango ya serikali muhimu sana ambayo ni kwa ajili ya kuleta uchumi kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo wategemee kwamba mradi huu sio kupoteza fedha, ila mradi huu ni kuleta maendeleo kwao na utakamilika kwa wakati kulingana na hali ilivyo.
Mkandarasi anatuambia sasa hivi imefikia 20% ya ujenzi. Labda kama wizara mna rai gani kwao wakandarasi?
Kama wizara, rai yetu ni kwamba waongeze juhudi. Najua hizo 20% kidogo wangeweza kuwa mbele, lakini hii ni kwa sababu tunaisema overall progress. Isipokuwa tu kazi kubwa kwenye reli hii ni hii ya earthworks, mambo ya udongo udongo. Hii kwa asilimia wamesha kwenda vizuri, ila kwa sababu yote as a general ni 20%, lakini wakikamilisha hii ya earthworks, hizi zingine za huku kuja huku juu kuweka ballast na kuweka reli ni kazi ambazo zinaweza kwenda kwa kasi sana, hazitachukua muda mrefu. Kwa hiyo kikubwa ni hizi earthworks. Wakikamilisha hizi mapema ambazo naona wanaenda vizuri, basi hiyo asilimia wanayosema 20 itaweza kupanda ghafla sana baadaye, muda mfupi tu ukakuta tuko kwenye asilimia 60, 70, 80 baada ya kuwa tumekamilisha earthworks.
Wizara ya Fedha ndiyo imepewa dhamana ya kutoa fedha hizo za ujenzi wa reli ya kisasa. Meshak Anyingisie ni mchumi kutoka wizara hiyo. Je, ana mtazamo gani kuhusu masuala ya kiuchumi pindi ujenzi huo ukikamilika?
Kusema kweli, kwa jinsi nilivyoona hapa, naona kuna ujenzi wa underpass kama tunavyoambiwa na mainjinia. Kweli fedha ya serikali inafanya kazi.
Na tunaona kwamba huu ni mradi mkubwa ambao nafikiri hata wananchi wakiona wanaona kabisa serikali dhamana iliyopewa inafanya kazi.
Na nini matarajio yenu kuhusiana na mradi huu?
Matarajio yetu ni kuona kwamba mradi huu utakamilishwa kwa muda kama ambavyo wakandarasi wamekwisha kusema hapa, na tunadhani kwa kasi hii mradi utakuwa tayari kwa muda huu ambao nafikiri wameuweka.
Matazamio yenu kiuchumi yakoje, hasa mkiwa kama wachumi?
Kwa uchumi kwa ujumla huu mradi tunasema una faida nyingi kiuchumi. Faida ya kwanza ni kuchochea uchumi kwa maana ya kuwezesha kusafirisha mizigo kutoka bandarini na kwenda nchi za jirani, lakini pia kuweza kuchochea huduma za kiuchumi katika maeneo ambayo yana kuzunguka huu mradi ambao yako karibu na huu mradi. Kwa hiyo tunadhani ile uchukuzi wa bidhaa pamoja na watu kutoka sehemu moja kwenda nyingine itakuwa ni nzuri zaidi.
Vipi katika nyanja ya usafiri? Maanake mradi huu ukikamilika, Tanzania itakuwa ni peke yake Afrika Mashariki na Kati. Tutapiga hatua kimaendeleo?
Hatua kimaendeleo tumeshapiga. Ile kwanza ujenzi ni hatua kubwa sana kimaendeleo, hasa kwa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Lakini tunadhani kwamba hii reli hii itatuwezesha sasa sisi kuhudumia soko la DRC, nchi za Rwanda, Burundi. Kwa hiyo nafikiri ni hatua kubwa sana kwa serikali, ni hatua kubwa sana.
Ziara hiyo mtazamaji, iliyochukua siku mbili, ambayo ilianzia jijini Dar es Salaam na kuishia kwenye kambi ya ujenzi wa mradi huo wa reli ya kisasa iliyopo Kilosa mkoani Morogoro, ambayo hii kwa sasa bado inajengwa. Tupo Kilosa, miongoni mwa kambi kubwa kutoka Dar es Salaam ambayo inakwenda kujengwa hapa. Kambi hii mtazamaji, itakuwa na ujenzi ambao utaanzia hapa Morogoro kuelekea Makutupora. Na kama ambavyo nashuhudia maandalizi kwa ajili ya ujenzi wa mabweni ya kulala wafanyakazi unaendelea. Na nyuma yangu nashuhudia ni baadhi tu ya nyumba ambazo wafanyakazi watakwenda kulala kwa ajili ya kufanya kazi. Hapa ni kazi tu. Kambi hii mtazamaji, itakuwa na uwezo wa kuchukua zaidi ya watu 1000 na ni maalum kwa ajili ya uchorongaji wa milima iliyopo Kilosa Gulwe, mahali ambapo treni hiyo ya umeme itapita, kama inavyoelezwa na meneja mradi msaidizi wa SGR kutoka Morogoro hadi Dodoma kuelekea Makutupora, Engineer Faustin Kataraia.
Sasa hivi tuna kambi tatu. Kambi mbili tulizoziona, kambi moja ya Mazimbu ni ndogo, tunaita mobile camp. Tuna kambi ya Mkata tunaita mobile camp. Sasa hii kambi ya Kilosa ndio itakuwa main camp au kambi kubwa ambayo itakuwa kama ndio kituo kikubwa kwa ajili ya ujenzi wa reli yetu kwa kipande hiki cha Morogoro kwenda Makutupora. Na hii kambi tumeiweka mahali hapa mahususi kwa sababu eneo hili ndio tuna kazi kubwa ya kuchoronga milima ambayo unaiona iko nyuma yangu hapo. Hapa ndo tutakuwa na reli inayopita chini ya milima, tutakuwa na madaraja makubwa yanayounganisha milima, tutakuwa na madaraja makubwa ya kuvuka mto Mkondoa. Kama unavyojua eneo hili reli tunaipitisha milimani ili kukwepa madhara ya mto Mkondoa.
Mkurugenzi msaidizi wa miundombinu kutoka Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Thomas Ngulika, amesema mkandarasi ametimiza maagizo ya kuandaa mpango kazi wa dharura utakaosaidia kumaliza muda uliopotea kutokana na mvua zilizonyesha mapema mwaka huu na kupunguza kasi ya ujenzi. Mhandisi Ngulika amesema hayo wakati wa ziara ya siku mbili iliyoanzia Dar es Salaam hadi Kilosa mkoani Morogoro.
Lakini kwa bahati nzuri wenzetu wa TRC tumewaelekeza kuhakikisha kwamba wanamsimamia kwa karibu zaidi mkandarasi na kumtaka awasilishe mpango kazi wa dharura ili kuweza kufidia ule muda ambao umepotea. Na hilo kwa bahati nzuri sasa limeshafanyika. Taarifa ambayo tunayo, mkandarasi kashawasilisha mpango kazi huo na TRC inausimamia. Na malengo ambayo yamekubaliwa kwa sasa hivi ni kwamba itakapofika mwezi wa 9, kwa maana ya mwezi ujao, mkandarasi atakuwa ameshafikia yale malengo kutokana na mpango kazi.
Kwa hiyo bado tuna imani kubwa mradi huu utakamilika kwa wakati.
Ngulika ameongeza kuwa asilimia 35 ya fedha yote atakayolipwa mkandarasi itatumika kwa matumizi ya ndani, ikiwemo kutoa ajira kwa Watanzania pamoja na ununuzi wa malighafi za nyumbani.
Asilimia 35 ya malipo yote atakayolipwa mkandarasi yatumike kwa ajili ya matumizi ya ndani, kwa maana kwamba hizo fedha zote zisiondoke kwenda nje ya nchi. Hizo tunahakikisha kwamba zinasimamiwa vizuri, zinatumika ndani, ambazo zitasaidia kutoa ajira kwa Watanzania, kununua malighafi zote zinazoweza kupatikana nchini, kwa mfano kokoto, simenti, mchanga na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Kwa hiyo hiyo sehemu tuna uhakika kwamba kwa sehemu kubwa itabakia nchini. Kwa hiyo mbali ya kwamba mwisho wa siku tutapata reli ya kisasa, lakini pili, fedha ambayo imekusanywa kwa kodi za Watanzania, basi sehemu hiyo inabakia moja kwa moja hapa nchini.
Mtazamaji, mapema mwezi wa 9 wa Tanzania wanatarajiwa kuona utandikaji wa reli ya kisasa ukianza katika kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro, kwani hadi sasa ujenzi umekwisha fikia asilimia 20. Hapa ni kazi tu. Mtazamaji, kumbuka kukamilika kwa mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa kutasaidia kuchochea kwa kiwango kikubwa maendeleo na ukuaji wa uchumi nchini, lakini pia Tanzania itakuwa imeandika historia kubwa ya kuwa na reli ya kisasa ya kimataifa ambayo itaifanya treni ikimbia umbali wa kilomita 160 kwa saa kwa treni ya abiria na treni ya mizigo ikikimbia umbali wa kilomita 120 kwa saa. Hii ndiyo Tanzania mpya ya viwanda na uchumi. Naam mtazamaji, baada ya kutazama taarifa hiyo, sasa hebu tuangalie ripoti ya ujenzi wa reli ya kisasa kwa mwezi Julai. Mambo yalikuwaje? Katika ripoti hii ya mwezi Julai, mtazamaji, tutashuhudia mambo mbalimbali yakiwa yamebadilika kwa kiwango kikubwa ukilinganisha na ripoti zote zilizopita. Kubwa, tutashuhudia maandalizi ya ujenzi wa stesheni kubwa ya kisasa ambayo itajengwa Posta Dar es Salaam. Katika eneo hili zoezi la upimaji udongo na maji kwa kutumia vifaa maalum linaendelea. Kwa lugha ya kitaalamu hii inaitwa geotechnical investigation. Mtazamaji, umbali wa kilomita 1 na mita 150 kutoka stesheni kuu Dar es Salaam, hapa ni Kamata ambapo panajengwa kituo cha treni cha muda. Kituo hiki ndicho kitakachotumiwa na abiria wote wa treni za mijini na zile za bara kupanda na hata kushuka hapo. Lengo kubwa likiwa ni kumpatia nafasi mkandarasi ambaye anajenga kituo kipya eneo la stesheni Posta Dar es Salaam. Na huu ndio mwonekano wa kituo hicho kikionekana kwa picha zetu za juu. Tazama mtazamaji. Umbali wa kilomita 1 na mita 550 ni zoezi la uwekaji kipande cha kwanza cha daraja katika nguzo ambazo zitasimama kulibeba daraja lenye urefu wa kilomita 1.5 litakaloanzia stesheni kuu ya Dar es Salaam hadi Ilala Shauri Moyo. Kipande hiki hubebwa kwenye gari maalum ambalo linakitoa kipande hicho kutoka kiwandani ndani ya kambi ya Ilala hadi eneo ambalo panajengwa daraja hilo. Na hivi ndivyo uzinduzi wa vipande hivyo vinne ulivyofanyika. Pamoja na zoezi hilo, lakini kazi ya utengenezaji nguzo zingine kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo inaendelea. Tena hii inafanyika usiku na mchana ili kuendana na kasi ya mradi huo. Umbali wa kilomita 19 na mita 300 hapa ni Pugu, mahali ambapo panajengwa kituo cha station. Hiki kitakuwa ni kituo cha pili kutokea Dar es Salaam mara baada ya kile kikubwa cha Dar es Salaam, yani Posta.
Kazi kubwa inayofanyika hapa ni ushindiliaji wa mawe kutokana na eneo hilo kuwa na asili ya maji mengi chini ya ardhi, hivyo wanaongeza uwezo wa ardhi kuweza kuhimili uzito wa treni hiyo. Umbali wa kilomita 24 ni ujenzi wa madaraja unaendelea. Utakumbuka mtazamaji, eneo hili la Pugu kuna miinuko na milima, hivyo madaraja yanahitajika zaidi kupitisha treni hiyo. Na hapa mafundi wanaandaa nguzo. Umbali wa kilomita 30 tunakutana na kiwanda cha utengenezaji wa zege ambacho kinafahamika kama Mobile Concrete Batch Plant. Hapa zege hutumika kwa kazi zinazofanyika mbali na kambi, yani site. Umbali wa kilomita 31 ni kazi za ujenzi wa tuta zinaendelea. Mtazamaji, hebu tazama mambo yanavyozidi kunoga. Umbali wa kilomita 37 ni upimaji wa ubora wa maji na udongo inaendelea. Kilomita 40 ni utengenezaji wa makalvati unazidi kupamba moto. Hapa ni kazi tu na kazi inaonekana. Mtazamaji, umbali wa kilomita 50 tunakutana na eneo ambalo patajengwa stesheni ya tatu kutokea Dar es Salaam. Hapa ni Soga. Kama ambavyo unashuhudia, kazi za ujenzi wa stesheni hiyo inaendelea. Umbali wa kilomita 53 kutokea Dar es Salaam, mtazamaji, hapa tunakutana na tuta ambalo limekamilika kwa kiwango kikubwa, na kinachofanyika kwa sasa ni zoezi la umwagiliaji mbegu za maji zilizopandwa pembezoni mwa tuta ili ziweze kuota na kuzuia mmomonyoko wa ardhi kwenye tuta hilo. Kilomita 55 hapa ni kambi ya Soga. Mtazamaji, katika kambi hii shughuli nyingi zinafanyika, hasa ukizingatia kwamba hii ndiyo kambi kubwa kuliko zote, na hapa panazalishwa vifaa vyote aina ya zege ambavyo hutumika kwenye mradi. Mfano, hebu tazama hapa, hiki ni kiwanda cha utengenezaji wa mataluma ya zege, na hivi ndivyo taaluma inavyotengenezwa. Kazi ya ujenzi wa madaraja inaendelea umbali wa kilomita 55. Kilomita 55 kazi ya kumwagilia majani yaliyopandwa pembezoni mwa tuta inaendelea. Mtazamaji, umbali wa kilomita 55 pia tunashuhudia ujenzi wa mitaro. Mitaro hii iliyopo pembezoni mwa tuta ndiyo itakayopitisha maji na kulifanya tuta la reli kubaki salama. Hapa ni kazi tu. Umbali wa kilomita 57 ni ujenzi wa culvert. Umbali wa kilomita 61 ni picha nzuri ya kuvutia ya tuta la reli. Umbali wa kilomita 61 hapa kinachofanyika ni soil stabilization, yani kuufanya udongo wa eneo hilo kuweza kuhimili mgandamizo wa treni na hivyo kuongeza nguvu kwa kuwekwa mawe. Umbali wa kilomita 62 kazi zinaendelea. Umbali wa kilomita 63 ni kazi ya ujenzi wa vifaa vya mawasiliano ikiwemo uwekwaji wa nyaya maalum ambazo zitatumika katika mawasiliano ya uendeshaji wa treni mpya. Kilomita 66 kazi inaendelea mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia.
Kazi za ujenzi wa culvert zinaendelea. Kilomita 66 kazi inaendelea mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia. Umbali wa kilomita 68 tunakutana na ujenzi wa daraja ambalo litaifanya treni kupita chini na magari kupita juu. Wataalamu wanaendelea na zoezi la usukaji wa nondo, ambapo daraja hili linatajwa kuwa litapitisha treni chini na magari kupita juu. Umbali wa kilomita 77 wataalamu wanatembelea bonde la Mto Ruvu, ambapo hapa patajengwa daraja litakaloifanya treni kupita juu. Umbali wa kilomita 88 hapa ni marshalling yard. Hapa ndipo treni itakuwa ikiunganisha mabehewa yake, kama unavyoshuhudia ujenzi wake umezidi kushika kasi. Kazi za ujenzi wa culvert zinaendelea. Umbali wa kilomita 138 tunakutana na kambi ya Ngerengere. Katika kambi hii kuna kiwanda pia cha utengenezaji wa vifaa vyenye asili ya zege. Umbali wa kilomita 143 hapa ni kazi zinaendelea za ujenzi wa culvert. Umbali wa kilomita 155 hapa ni zoezi la uunganishaji mtambo wa kusagia mawe ili zipatikane kokoto ambazo zitatumika kwenye mradi huo. Hapa mtazamaji ni eneo la Lugoba, mahali ambapo kokoto zinatengenezwa mtazamaji. Viongozi mbalimbali na wageni kutoka sehemu tofauti wamekuwa wakiutembelea mradi na kushuhudia namna kazi zinavyofanyika. Naam mtazamaji, hiyo ni ripoti ya mwezi Julai kuhusiana na ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Naam mtazamaji, ama kwa hakika umefurahia sana kipindi hiki na kujifunza mengi kuhusu ujenzi mkubwa mradi huu wa reli ya kisasa. Kwa niaba ya ofisi ya uhusiano ya shirika la reli nchini TRC, mimi ni Beni Mwanantala, asante, tukutane wakati ujao.